Biblia inasema hivi, nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Biblia inasema kwamba wanaoteka ufalme ni wenye nguvu. Fikiria kwamba kanisa linasahau vijana, linaenda lenyewe. Maana yake ni kwamba linasahau kuweka msingi wa kesho wa ufalme wa Mungu ama msingi wa leo wa ufalme wa Mungu ndani ya kanisa. Vijana waaminifu ndani ya kanisa kwa sababu gani? Hakuna namna inatokea, ni kwa sababu wanatoka kwenye misingi ambayo ni mibovu. Wanatoka kwenye familia ambazo mama si mwaminifu, baba naye si mwaminifu. Mama anamuibia baba nyumbani na baba anaiba kazini. Kwa wote ni wizi. Sasa mwizi kujumlisha mwizi wanazaa nani?
Kibaka.
Jambazi au nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo. Ndivyo. Na hii ni tabu kubwa kwa sababu watu wameacha msingi wa Mungu kwa sababu wamefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo nini kinakuwa? Hofu kila eneo inasikika. Hofu kila eneo inasikika. Watanzania leo na wao wameanza kushikwa na hofu. Wamekwisha kusikia matangazo yaliyotokea mwanzoni, na wao wameshikwa na hofu. Wanakaa wanawaza, kama hali ikiendelea tutaenda nchi gani? Hofu inaendelea kuwepo. Lakini usiwe na hofu sana, unatakiwa ujenge nyumba yako katika msingi wa Mungu ulio imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hofu itakavyokuja itafanya hivi, na ndiyo hofu inayowakuta ulimwenguni kote waliopo katika ulimwengu. Angalia kitabu cha Isaya, Isaya 24 mstari wa 16. Kitabu cha Isaya 24 mstari wa 16 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi, inasema toka pande za mwisho za dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu, watenda hila wametenda hila, na watendao hila wametenda hila sana. Kwa kutenda hila kwao kitu gani kimetokea? Mstari wa 17 anasema hofu na shimo na mtego vi juu yako, ewe mwenye kukaa duniani. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, ewe mwenye kukaa duniani. Kitu gani kitakuwa? Anasema hivi, itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye kutoka katika shimo, na kila apandaye ataanguka katika shimo, na kila apandaye kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia inatikisika. Unakimbizwa na hofu, unakimbia, unakimbilia kwenye shimo. Ukitaka kutoka kwenye shimo unakutana na mtego. Maana yake dunia kwa kadri ambavyo imetikisika, mtu kadri unavyojaribu kutaka kukanyaga eneo fulani, unakuta napo pameharibika. Ulisema hapa labda kunaweza kukawa kuna nafuu, lakini nafuu unapokaribia pale unajikuta tena umedumbukia kwenye shimo. Ndilo jambo linalotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Jambo gani la kufanya sasa? Nitegee sikio lako tena kwa umakini mkubwa zaidi. Jambo gani la kufanya? Jambo gani la kufanya? Jambo gani la kufanya? Biblia inasema hivi, kama ambavyo nimekusomea. Mungu kwa hekima yake alifanya misingi ya dunia ama misingi ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma cha kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 19. Kwa hekima ya Mungu aliifanya misingi ya nchi ikawepo. Sasa misingi ya nchi hii Mungu aliifanya akaiweka wapi? Sikilizana na mimi kwa umakini sana, naenda kumalizia hapa. Misingi ya nchi Mungu aliyoifanya, aliifanya akaiweka wapi? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye una uwezo wa kuandika na unajua kusoma, jitahidi wewe unaandika. Amen.
Amen.
Sasa hiki tunachokisoma leo ni cha watu walioandika wakifunuliwa na Roho Mtakatifu. Jamani, tuko vizuri? Kwa hiyo hicho nacho unachokisoma wewe, unachokiandika wewe, kuna siku na wewe kitakusaidia na utakuwa ukikisoma na kupata faida. Misingi ya nchi Mungu ameiweka hapa. Anasema katika Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na wa pili, anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari. Hebu sema, ameiweka misingi yake juu ya bahari.
Ameiweka misingi yake juu ya bahari.
Kwa sauti kubwa, ameiweka misingi yake juu ya bahari.
Ameiweka misingi yake juu ya bahari.
Maana yake misingi ya dunia iko juu ya nini? Jamani, tuko vizuri?
Amina.
Mungu alifanya kwa hekima yake misingi ya nini? Ya nchi. Sasa misingi ya nchi ambayo ni dunia iko juu ya nini? Ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kule mbinguni waliwahi kufanya kikao, wakajiuliza, dunia imekuwa na maovu, imekuwa na maasi, ni nani sasa tunapaswa tumtume aende akaokoe ulimwengu? Watu wote wakakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote wakafanyaje? Wakakaa kimya. Unafahamu Biblia yote inamuelezea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamuelezea Yesu Kristo. Na baada ya hapo kitu gani kikatokea? Kuliko kuwa kimya, ikasikika sauti moja, nitashuka mimi niende. Kwa nini Yesu Kristo alikuja kuukomboa ulimwengu? Ziko sababu nyingi, lakini sababu kadhaa ni hizi. Yesu Kristo ndiye aliyefanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo mtu aliyejenga hii nyumba ndiye mwenye ramani ya hii nyumba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu watu walijenga wakafukia mahali fulani, basi wale waliojenga ndio wanajua kuna mahali tulifukia kitu fulani. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye aliyemfanya mwanadamu. Kila mtu ameumbwa na huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye anayemjua vizuri mwanadamu kuliko mtu yeyote mwingine mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo ndiye ambaye anaweza leo kuja akatuambia ni namna gani ya kumleta tena huyu aliyemfanya na akaasi. Jamani, tuko vizuri?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hivi, wala hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwa isipokuwa jina la Yesu. Maana yake hakuna namna nyingine tunaweza tukaokoka isipokuwa kwa jina la Yesu. Maana yake kwa uwepo wa Yesu ndiko tunapata kuokolewa. Na huyu Yesu sasa Biblia inamtaja hivi katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa 10 na wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11 inasema hivi: kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Maana yake kama kuna msingi ambao hautikisiki ambao tunapaswa kujenga juu yake, ni msingi ambao unaitwa nani? Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakuna namna tunaweza tukaokoka kutokea kwa mtu yoyote isipokuwa Yesu Kristo, basi hakuna namna yoyote tunapoweza kuyaponya mambo yetu, kuyasalimisha mambo yetu, kusalimisha hatua zetu tunazoziendea, isipokuwa tumejenga katika msingi ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kinatokea kwa Yesu Kristo? Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake kama leo ukijenga msingi wako wa maisha kwa Yesu Kristo, maana yake umejiwekea uhakika wa maisha yako kutokubadilika. Wakati vyote vinabadilika, lakini wewe kwa kuwa umejengwa juu ya msingi ulio imara ambao hautikisiki na ambao haubadiliki, maisha yako yanaendelea kupaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama umeijenga familia yako katika msingi ambao ni Yesu Kristo, maana yake wakati familia zote zinaendelea kuharibika, familia zote maadili yanaendelea kuporomoka, lakini wewe kadri ambavyo unaendelea ndivyo ambavyo familia yako inaendelea kuona ikistawi vizuri na watoto wako wakifikia ndoto zao, na wewe unakuwa ni moja ya mtu wa kufurahia furaha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, nisikie shangwe kwa Bwana wetu Yesu Kristo.